Serikali tunapofanya kazi, kuna mabadiliko ya sera, kuna mabadiliko ya kodi, kuna mabadiliko mbalimbali ambayo huenda sekta binafsi wasiridhike nayo na wenyewe wakafanya kuvuta nyuma kidogo na production ikapungua. Lakini kiwanda hiki, kwa kuna mabadiliko ya sera, mabadiliko ya kodi, mabadiliko yoyote yale, ni lazima kizalishe, lazima kizalishe kwa ajili ya nchi. Ndio umuhimu wa kiwanda hiki. Nami niwaambie wanamradi, wanahisa, tutaangalia iwezekanavyo mfanye utanuzi wa kiwanda hiki. Nilipokuwa nazindua kiwanda cha Mkwawa Leaf, mwekezaji akasema, Mheshimiwa, sisi wawekezaji wenyeji tunavutwa nyuma na sera ya serikali ya ukomo wa mkopo kwa wawekezaji wa ndani. Tunataka kufanya makubwa, lakini inapokuja ukomo wa mkopo kwa mwekezaji wa ndani, pale ndio tunakwama. Sasa na hicho kama ndio kiliwakwamisha kudevelop Mkulazi nyingine, hiyo sera tunakwenda kuiangalia. Mtatoa mkopo huko, mtachukua mkopo huko, mwingie na private sector kujenga kiwanda Mkulazi namba 2. Na hilo Masha hukwepi wala hukimbii, kwa sababu tunazungumza usalama wa chakula ndani ya taifa. Nilipata mtetemeko kidogo wa sukari, nadhani ilikuwa mwezi February au March kwenda April, nadhani kuanzia ziliponyesha mvua nyingi hizi, viwanda havikuweza kuzalisha, lakini sukari kwenye baadhi ya maeneo zilikuwepo, kwenye baadhi ya maghala ilikuwepo, lakini watu wakabana na sukari ikapanda bei kupindukia, kiasi ambacho Tanzania wa kawaida asingeweza kununua. Na sukari si chakula chetu wakubwa, ni chakula cha watoto. Sisi wakubwa, ukifika umri unaanza kukata sukari, unasema naogopa sukari, nakata sukari, kwa hata kama unatumia kidogo sana au hutumii kabisa. Lakini watoto hatuwezi kuwazuia wasitumie sukari. Lakini pia wafanya biashara wadogo wadogo, kina mama lishe na wengine, matumizi ya sukari kwao ni makubwa. Unapomwambia kanunua sukari kwa 7,000 kwa kilo, 8 kwa kilo, hii haiwezekani. Sasa tukiwa na viwanda vya aina hii, weza kumenyesha mvua, stoki iko ndani, tutakwenda kukwangua stoki yote iliyoko ghalani tuipeleke kwa wananchi bila migogoro, bila nini, na heshima itakuwepo.
Mheshimiwa Rais, umekuwa na sisi kwa siku 6 ndani ya mkoa wa Morogoro na hiki ndio kituo cha mwisho na unahitimisha ziara yako hapa leo. Katika ziara yako Mheshimiwa Rais umepitia miradi 14 na huu ni mradi wa 14 unahitimisha ziara yako. Umepitia miradi mbalimbali katika mkoa wa Morogoro na miradi mingi katika mkoa wa Morogoro ni miradi ya kimkakati. Lakini hususan Mheshimiwa Rais, sisi tunamiliki miradi viwanda ambavyo ni agro processing, kwa maana vinachakata bidhaa za kilimo, na hapa tunachakata bidhaa ya miwa ili kuleta sukari katika uchumi wa Tanzania. Na Mheshimiwa, niseme tu Mheshimiwa Rais kwamba kama ninavyosema, nilikuwa nakwambia pale kwamba 70% ya sukari yote ya Tanzania inatoka mkoa wa Morogoro, na hata hivi sasa kwa maana hiyo 70% ya miwa yote ya mkoa ya Tanzania inalimwa mkoa wa Morogoro. Hivyo Mheshimiwa Rais, kama tunazungumza kwa maana ya kwamba tani 400,000, tani 420,000 zinazalishwa Morogoro, basi na maana tani milioni 4 za miwa around there zinazalishwa mkoa wa Morogoro, na tukichukua kwamba 60% katika hiyo zinalimwa na wakulima wadogo, inafanya kwamba hili ni zao kubwa sana na kimkakati kwa mkoa wa Morogoro. Naomba niwapongeze Mheshimiwa Rais na niwashukuru shirika la Mkulazi kwa kuingia katika kuchangia kwenye mapato hayo ya wakulima wadogo wa Morogoro na hususan kuongeza mapato ya mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa hadhara hii ni yako na muda umekwenda na unakwenda mbali, naomba sasa niseme rasmi kwamba nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ziara hii kubwa yenye mafanikio makubwa sana kwa mkoa wa Morogoro, na naomba nikuahidi kwamba Mheshimiwa Rais unaondoka katika mkoa wetu umeacha maelekezo mbalimbali, na sisi na wenzangu wote upande wa chama na upande wa serikali tunakuahidi utekelezaji, na utakaporudi tena katika mkoa wetu huu wa Morogoro utatukuta kwamba sisi ni miongoni mwa mikoa vinara kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika nchi hii.
Na hiyo ni ishara na itakuwa ndio zawadi yetu Mheshimiwa Rais kwako kwa uongozi uliotukuka kwa nchi yetu na kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana